Kuongea, lakini kufundisha.
Kweli kabisa. Kufundisha samani.
Asante. Na ikiwa mwanamke hana ruhusa ya kuweza kufundisha mbele ya wanaume, kwa nini hapa wanawake wanafanya fujo mbele ya wanaume ambao wanakuja kuuliza maswali?
Amena.
Swali langu ni hili. Umesema ya kwamba kula nguruwe inakuwa ni halali, wakati kwenye kitabu cha Walawi ambacho mwalimu hapa aliweza kukitoa akasema kwamba hiyo ni kitabu ya Agano la Kale. Ila ninashangaa katika mafundisho yako uligusia kitabu cha Agano la Kale unaposoma kitabu cha Isaya, sio Agano Jipya bali ni Agano la Kale. Sasa nataka muweze kusoma kitabu cha Isaya sura ya 65 aya ya 3 hadi ya 5, kisha utatoa fasiri ya hizo andiko.
65:3 Isaya.
Ndiyo, hadi 5.
Inasema hivi 65 3 yake.
Ndiyo,
Naitafuta mara moja. Naam, inasema watu ambao wananikasirisha mbele ya uso wangu daima, wakitoa zabihu katika mashamba yao na kuchoma uvumba juu ya matofali, wanaobaki katikati ya makaburi na kukaa katika pahali pasiri, wanaokula nyama ya nguruwe, wanaokula nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinavyochukizwa ni katika vyombo vyao.
ndiyo, naam, ndiyo, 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 ndiyo. Rudilia. Ndiyo, ndiyo. 4,
Nishakuwa namaliza ine hivyo.
5.
Wanaosema simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Naam, ndiyo.
Watu wale ni moshi kwa pua yangu,
Watu wale ni moshi kwa pua yangu. Asema nani?
moto unaowaka mchana mzima.
Wanaokula nyama ya nguruwe, Mungu anasema watu hao ni moshi kwenye pua yake. Sasa nataka uweze kutoa fasiri ya hizo andiko.
Amen, amen.
Andiko la mwisho, andiko la mwisho
Subiri, subiri. Usikuwa unashangilia mpira wakati unaona
ya 13 aya ya 47 hadi 48.
13:47 inasema hivi: tena ufalme wa mbinguni unafanana na mkila uliotupwa katika bahari na kukusanya ya kila namna, na ukijaa wa kuvuta pwani.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wakaketi wakaokota walio wema vyomboni, lakini walio wabaya wakawatupa.
ndiyo. Walio wema waliwekwa vyomboni na walio wabaya wakawatupa. Nataka uweze kutuambia wale walio wabaya ni samaki wa aina gani na wale walio wema ni samaki wa aina gani, ili wote waweze kuliwa. Asante.
Amen, amen. Kulingana na mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, kila watu wana kitu ambacho kwao ni chema. Subiri hapa, na ingine nafasi kwao sio chema. Acha kwanza hapa hapa kwa ndugu nimuulize. Sisi hapa kwetu Uvira, mtu akija na mbwa shie akuja naye kanisani atutolee sisi watumishi na wabariki. Nashukuru Mungu na natoshea watumishi wa Mungu mbwa wa kule. Watasema huyu mtu anaweza kichwa. Watasema huyu mtu ni je?
Anachanganyikiwa,
Na kama tutamfukuza.
nasema anadharau watakatifu.
Lakini ukienda huko kwa mashabiki kule vile, wenzetu kule vile Wakasai kule vile, nadhani kuko hivyo. Wao imba kwa irepa.
Ndio tena special
Haiko vile wanakula ndio ukupatia imba anasema tuka merci. Amena. Mie ningeenda nikipata wimbo kwangu mimi tumaasi kula na vile vile hata masamaki. Mpaka mzuri. Huko samaki zenyewe sisi hapa hatuzoei kuziona macho yetu, utapata kula kulingana na jinsi wewe unazoea. Ila mwenye uko na imani afanye anakula nini? Yote. Sikia sasa jibu sasa maandiko. Timotheo wa kwanza 4:1-5. Subiri.
Tafsiri andiko nililotoa.
Sasa subiri andiko litafsiriwa na nyingine andiko. Hata mzuri. Sitakwambia mambo ya akili yako.
4:1 Timotheo.
Niambia najisi. Amena.
Amen.
Twende pale vile.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Sasa jibu.
Basi Roho anasema waziwazi ya kwamba katika nyakati za mwisho watu wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho za kudanganya na mafundisho ya mashetani, wakisema uongo kwa udanganyifu, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakikataza watu kuoana na wakiagiza watu Wakiagiza watu wakatae vyakula Mungu alivyoumba kupokewa kwa kushukuru na walio na imani na kujua kweli, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri,
Twende pale. Na me shuka twende pale. Twende pale. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni nini?
Ni kizuri,
Hiyo samaki inakuwa nani, najisi. Ni kiumbe si kiumbe?
ni kiumbe, ni kizuri, Wala hakuna cha kukataliwa
Ni nini? Soma chini, twende pale. Wala hakuna kukataliwa. Soma chini.
kama kikipokewa kwa asante, kwa sababu hivi kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Kwa nini kwa asante? Kila kilicho cha najisi kimefanya nini? Kimetakaswa Mungu na kwa kuomba.
Kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Amina.
Amen.
Swali yangu, samaki waliotupwa baharini na wale waliowekwa vyomboni. Wale waliotupwa baharini walikuwa ni wabaya. Utuambie swali langu sana, nataka nijue.
Basha kujibia ni selon culture ya kila watu.
Wabaya au kanga?
Nilikujibu kuelewa. Yaani kila watu, kwa watu wenyewe kwa samaki za kwao hawazoei kuzikula. Una vile hapa zamani kwa wanasema wenyewe wako wanakula kule mdogo kule mnini. Wale kule mdogo mshishi hapa kwa kula. Me baba wanakula. Baba njoo wanakula me kama wewe baba nakatala.
Ataka uchungu hapa walikuwa naikatala kauchungu.
Me leo wanazee kula leo si ni. Amena.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yaani ni najisi kulingana wewe jinsi na wewe jinsi ulivyo. Me imani tukwambia yako inafika niveau kule na kuangalia Warumi 14:1.
Warumi 14:1.
Ndugu sahau nguruwe yako kwa hapa. Siendi.
Ashaenda wapi?
Wewe mbio twende haraka.
14:1 inasema yeye aliye dhaifu, yeye aliye dhaifu kwa imani mpokee, lakini si kwa kubishana na mawazo yake.
Yale dhaifu, yale dhaifu kwa imani mumpokee. Kubishana na mawazo yake.
Mtu mmoja na imani anaweza kula vitu vyote.
Mtu mmoja na imani, sikia vizuri. Mtu mmoja na imani anaweza kula vitu vyote. Amena.
Amen.
Mwenyewe anaruhusika kula vitu vyote mwenye na nini?
Na imani.
Na imani. Soma chini.
Nao inashuka nasema, lakini yeye aliye dhaifu anakula mboga.
Hey. Lakini yeye aliye dhaifu anakula nini? Mboga. Unapata mzuri.
Amen.
Amena.
Amen.
Mwenye yuko na imani anafanya nini? Anafanya nini? Vyote. Amena.
Amen.
Mi hapa. Mi hapa. Amena. Mi hapa. Siakulaka vile ile nataka nini? Njombo. Nikibana muwangu njombo ndaikula. Lakini kama nipigana kwa meza ndaikula kwa jina la Yesu Kristo. Usiniambie hata kama ni njombo. Amena.
Amen.
Ile sasa na gisi roho ya mtu wenyewe inaamua kitu kukula. Wewe mwana kusema chupa chini mwana anakula.
Inashuka nasema hivi, tuko 14 yake. Yeye anayekula asimdharau yeye asiyekula,
Yeye anayekula asimdharau yeye asiyekula.
naye asiyekula asimhukumu yeye anayekula.
Asiyekula Amena.
Amen.
Kama utakula, hapana mtu mwingine muhukumu. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Hapa huko chakula nakulaka na nyakulaki. Na kama mwenzako anakulaka, usimhukumu, acha kule. Nani hapa asiye mwasili ya kwetu? Bado tuko hapa si Sud-Kivu. Vile vitu ndio nataka vitu ile ndio nini? Mashelie. Ndio nini? Vitumbwe.
Vikokoshi.
Mashelie. Ese si kwetu hapa tunakula mashelie.
Mwalimu, mwalimu, mimi ndio nimeuliza swali langu.
Amena.
Naona andiko la Isaya haujalijibu.
Sasa wewe lijibu kulingana na akili yako sinajua.
Sitajibu kulingana na akili yangu. Tunasoma tena Isaya 66 aya ya 17 inasema hivi.
Hata msomee tu ni sawa.
Asome kule.
Soma tu.
66 aya ya 17.
66 17.
Isaya
66 17.
66.
66:17. Aya inasema hivi. Inasema watu wanaojitakasa na kujisafisha katika mashamba, nyuma yake aliye katikati, wanaokula nyama ya nguruwe na machukizo na panya wataharibiwa pamoja, Bwana anasema.
Unaongea nini?
Fasiria hapo.
Nilimwambia hivi ndugu, hapa nikusikia. Mwa Agano la Kale, Agano la Kale, Israeli hawakuruhusiwa kula nguruwe.
Wataharibiwa pamoja, Bwana anasema. Wewe hapa unakataa.
Agano la Kale hakuna andiko inaruhusu kula nguruwe. Iko wapi? Hakuna. Mwa Agano Jipya siye mwalimu wako siye ni Paulo, mwalimu wa siye nini mataifa, anasema hivi, Mukule bila kuuliza.
Tumuongezee andiko ingine katika Marko 7.
Soma pale vile. 7 twende pale.
Yesu mwenyewe anasema nini? 7:15 tunaanza hapo.
Huyu hapa kwanza. Twende pale.
Tunaanza hata 17.
Ndio.
Maana Herode mwenyewe alituma watu akamata Yohane akamfunga katika mnyororo kwa sababu ya Herodia mke wa Filipo.
Ndio. Ndio.
Inashuka inasema kwani wali seti.
Kwani? Okay.
Na wanasema hivi, hakuna kitu nje ya mtu kama kimwingia kinaweza kumfanyiza mchafu, lakini maneno yanayotoka kwa mtu ndio yanamfanyiza mtu mchafu.
Hakuna. Ndio. Amena.
Mtu akiwa na masikio ya kusikia asikie. Kwa wakati alipoingia nyumbani akiacha makutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za mfano.
Ndio.
Akawaambia, ninyi vile vile hamna akili?
Akamwambia.
Hamjui ya kwamba kila kitu cha nje ya mtu kama kinaingia kwake hakiwezi kumfanyiza mchafu, sababu hakiingii ndani ya moyo wake, ila tumboni tu, na nyuma kinatoka kwenda choo.
Ndio. Twende pale. Twende pale.
Kwa kusema hivi, kwa kusema hivi, kwa kusema hivi, alitakasa vyakula vyote.
Yote. Shika pale, rudia andiko.
Anarudia anasema 17.
Twende pale.
Inasema hamjui ya kwamba kila kitu nje ya mtu kama kinaingia kwake hakiwezi kumfanyiza mchafu, sababu hakiingii ndani ya moyo wake, ila tumboni tu, na nyuma kinatoka kwenda chooni.
Ndio. Twende pale. Twende pale. Twende pale. Na nyuma tuende.
Kwa kusema hivi alitakasa vyakula vyote.
Twende pale. Nguruwe imo, mbuzi iko, kondoo iko,
Umo iko iko
Kambare imo, Kambare imo, Kibonge imo, Jombo imo.
iko
Hey. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Amen. Sasa hapa maji ni
Nguruwe ngali hapa bakwe bakulu.
chakula nguruwe. Nguruwe itatesa nguruwe.
Nguruwe iko hapa. Ndio.
Amen, amen. Kama kuna nguruwe chakula nguruwe hapa kwa jina la Yesu Kristo, haina problem.
Bakie baionje.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Ndugu anasema kama yeye hapa mwingine sikule. Swali ya mwisho. Swali ya mwisho, barikiwe. Swali ya mwisho. Swali ya mwisho mkutano. Kula nguruwe na zambi. Kula nguruwe na zambi, kula kambare, samaki yote yenye na magamba, yenye magamba kula.
Twanga.
Amen, amen. Vitu vyote ni safi kwa walio safi. Mathayo 15:15.
15:15 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Naam, inasema hivi.
Twende pale.
Petro akajibu akamwambia, utuelezee mfano huu.
Ndio.
Akasema, ninyi vile vile hamjafahamu bado?
Akasema basi Sabato hamjaelewa bado?
Hamtambui ya kama kitu kinachoingia kinywani kinapita hata tumbo na kinatupwa kwa choo? Lakini vitu vinavyotoka kinywani mwa mtu vinatoka moyoni, navyo vinafanyiza mtu mchafu.
Hapana kula nyama nguruwe, hata kwa mchafu hata saa moja. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Swali ya mwisho. Swali ya mwisho. Amen, amen.
Amen.
Ubatizo kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Kia polisi.
Question.
Biblia inasema kwa ubatizo wao kwa jina la Baba, Mwana, nani? Roho Mtakatifu. Mkempoze pa question. Amen, amen.
Amen.
Kanisa yako wanataka msalaba pia polisi. Hakuna nafasi Biblia kanisa wanataka eko msalaba. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Zile maombi za pai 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 pai. Mkimuuliza hapo. Mkimuuliza na kesho. Mshaka pangia Mungu sio ufunuo. Maandiko Mungu anasemaka. Maka ile hata taongea. Mungu anaongea siku zote ataongea. Semeni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kutana na sasa turongo sasa.
Na majeto.
Turongo na majeto. Baada wapi kufunuo? Baada wafunulie makosa yake. Wewe aliza mizako wewe. Ndio maana leo mapakana bulozi, mamuka bulozi, shangazi mulozi na mauaji kila siku wana ovyo.
Bamingi watapeleka hukumu kubwa sana. Amen, amen.
Amen.
Mkiwa mpoze question. Mtu wa mwisho. Kama ni mwanamke pia naye hapa pose question. Amen, amen.
Amen.
Mkiwa mpoze question hapa. Neno la Mungu ndilo ambalo lenye linashinda.
Amen.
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 Tunafika mwisho ya ibada yetu siku ya leo. Amen.
Amen.
Najua ukitaka hata kutupata munjia mtandao utakuja hapa tunaweza kuonyesha gisi ya kutupata hata kwa njia ya mtandao. Amen. Au chukua kwa na hii namba ya WhatsApp, utatusalimia pale, tutaonyesha gisi tutafanya pia kwa unatupata hata njia ya mtandao. Najua kwa siku ambazo zinakuja hatutakuwa hapa, tutaelekea huko Fizi, tutapeleka eko injili ya Kristo kwa mji wa Fizi. Chukua namba ya WhatsApp.